لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Uzangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mafanikio yetu hapa duniani na hata akhera vile vile yatakuwa sawasawa na yatapatikana pale tutakapojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo. Pale Muislamu anapofahamu ya kwamba jambo hili ni katika toa, jambo hili ni katika ibada, jambo hili ni katika kheri, jambo hili ni jambo zuri, na akawa ni mwenye kulifanya jambo hilo, kwa hakika huyu anatengeneza mazingira ya yeye kuwa na sifa ya uchamungu. Lakini vile vile Muislamu anapofahamu jambo hili amekatazwa na Allah, jambo hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kujiweka mbali na jambo hilo, kwa hakika Muislamu huyu anajitengenezea mazingira ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika anayehitaji mafanikio ya duniani na akhera ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hutuba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallama ala ummatihi, miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallama anazotakiwa kufanyiwa na umati wake. Ikiwa leo hii makundi mengi, kila makundi yanadai haki zao, na sisi vile vile ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kuna haki ambazo tunatakiwa sisi kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna haki nyingi sana ambazo sisi Waislamu tunatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhaqul awwal, haki ya kwanza ambayo Muislamu anatakiwa kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallama, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumpenda Mtume ni ibada.
Yeyote anayempenda mtume yuko ndani ya ibada, na kumpenda mtume ni lazima kwa Muislamu awe na mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda mtume hii ni haki yake, kupendwa na umati wake, umati wake kuwa na mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekuja aya nyingi na dalili nyingi zinazoonyesha ulazima na umuhimu wa sisi kuwa na mapenzi ya kweli kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko aya nyingi, leo tutataja aya moja. Miongoni mwa aya hizo ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema, annabiyu aula bilmu'minina, mtume ana haki kwa waumini min anfusihim, kuliko nafsi zao. Mtume ana haki ambazo anatakiwa kufanyiwa na umati wake. Kwa mtume ni mbora, mtume ana ubora mkubwa kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa hiyo wewe unatakiwa muone mtume ni bora kuliko nafsi yako wewe. Mtume ana haki zaidi kuliko nafsi yako wewe. Mtangulize mtume sallallahu alaihi wasallama kabla ya kutanguliza haki za nafsi yako. Kwa hiyo Allah anasema mtume sallallahu alaihi wasallama ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao. Hiyo ni Suratul Ahzabi aya ya 6. Fal ayatu dalilun ala anna man lam yakun ar-rasulu aula bihi min nafsihi falaysa min almu'minina, yule ambaye mtume hakuwa ni mbora zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake, huyu si katika waumini wa sawasawa, huyu si katika waumini wa kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kutanguliza mapenzi ya kumpenda mtume kuliko nafsi yake. Lakini pia kuna dalili nyingi katika sunna, dalili nyingi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazoonyesha umuhimu na ulazima wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira, Mtume anasema, fawalladhi nafsi biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko anavyompenda mzazi wake, au kuliko anavyowapenda wazazi wake, wa waladihi, na kuliko anavyompenda watoto wake, au kuliko anavyowapenda watoto wake. Rawahu al-Bukhari. Hadithi ya pili ni hadithi ya Anas radhiyallahu anhu. Anas anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye, min walidihi, kuliko mzazi wake au kuliko wazazi wake, wa waladihi, na kuliko mtoto wake au watoto wake, wanasi ajma'in, na kuliko watu wote. Rawahu al-Bukhari. Falhadithani dalilun ala taqdimi mahabbati rasuli sallallahu alayhi wasallam ala mahabbati alwalidi walwaladi wannasi ajma'in. Hadithi hizi mbili ni dalili ya uwajibu wa kutanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kuliko mtu anavyowapenda wazazi wake, kuliko mtu anavyompenda mtoto wake, kuliko mtu anavyowapenda watu wengine. Mapenzi ya kwanza kwa upande wa wanadamu, watu wampende Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yeye kana ma'a nabii sallallahu alayhi wasallama wa huwa akhidhun biyadihi. Siku moja alikuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amemshika mkono Mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala lahu Umaru, Umar akamwambia Mtume, ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kila kitu.
Nakupenda wewe Mtume kuliko kila kitu, illa min nafsi, isipokuwa nafsi yangu naipenda kuliko navyokupenda wewe Mtume. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamwambia Umari, la, imani yako haitokuwa sawa sawa ewe Umar. Walladhi nafsi biyadihi, na mwapa yule ambaye nafsi yangu imo katika mikono yake, hautokuwa na imani ya sawasawa ewe Umar, hata akuna ahabba ilaika, mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwako wewe, min nafsika, kuliko nafsi yako. Ili imani yako iweze kukamilika, unatakiwa kunipenda mimi kuliko unavyoipenda nafsi yako. Faqala lahu Umaru, Umar akasema kumwambia Mtume baada ya kupewa maelekezo hayo, baada ya kupewa mafundisho hayo, Umar akabadilisha msimamo wake kwa maelekezo na kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Umar akamwambia Mtume, fa innahu alana wallah, hakika hivi sasa namwapa Allah, la anta ahabbu ilayya, wewe unapendeza zaidi kwangu mimi, min nafsi, kuliko nafsi yangu. Angalia maswahaba namna walivyokuwa wepesi wa kubadilisha misimamo yao, wepesi wa kubadilika. Lakini kubadilika kwa kufuata nini? Kubadilika kwa kufuata maneno ya Mtume, kubadilika kwa kupewa maneno ya Mtume. Mtu anabadilika hapo hapo, hasemi ngoja nikafikirie, hasemi ngoja nikaangalie. Baada ya kusema maneno hayo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alana ya Umaru, hivi sasa ewe Umari, hivi sasa imani yako imekamilika, hivi sasa imani yako imekaa sawa, baada ya kuwa unanipenda mimi kuliko unavyojipenda wewe, imani yako imekaa vizuri hivi sasa. Rawahu al-Bukhari. Ndugu zangu katika imani, tuna haki ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama kuliko tunavyopenda vitu vingine. Mpende Mtume kuliko unavyopenda kazi yako. Mpende Mtume kuliko unavyompenda mzazi wako. Mpende Mtume kuliko unavyowapenda watoto wako. Mpende Mtume kuliko watu wengine wote. Tanguliza mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hakika wewe utakuwa ni Muislamu wa sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa na masahaba zake, anawafundisha dini, anawapa maelekezo ya dini. Akaingia Mwarabu mmoja kutoka mbali, ametoka huko alikotoka na kuja kuuliza swali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipoingia katika darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akauliza swali moja kwa moja, akamwambia mata saa ya Rasulullah, nimekuja kutoka mbali, nina swali langu moja nataka unijibu, kiyama ni lini? Nataka kujua kwamba kiyama ni lini, nieleze kiyama ni lini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajamjibu Mwarabu huyo aliyetoka mbali kuja kuuliza swali, kabla hajamjibu akamuuliza swali, akamwambia ma a'adatta laha, unakiuliza kiyama, umeandaa nini kwa ajili ya kiyama? Una jambo gani ulilolifanya hata kiyama kikiwa ni leo? Kwa jambo hilo ulilolifanya itakuwa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Ma a'adatta laha, umeandaa nini? Umekiandalia kitu gani kiyama? Hebu nieleze maandalizi yako. Hata ukiondoka leo ukaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, una jambo ambalo litakuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule Mwarabu akasema, ma a'adattu laha min kathiri sawmin wala sadaqatin wala sala, sijakiandalia kiyama kwa ibada nyingi, sijaandaa kiyama kwa funga nyingi, sijaandaa kiyama kwa swala nyingi, sijakiandalia kiyama kwa kutoa sadaka sana. Walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu, nilichokiandaa mimi ni mapenzi ya kumpenda Allah na mtume wake. Hichi ndicho nilichokiandaa, hata kiyama kikiwa ni leo hii. Hili la kumpenda Allah na kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallama ndicho nilichokiandaa. Kwa hakika ni jibu zuri sana.
Mtu maandalizi yake ni mapenzi yake ya kumpenda Allah, ni maandalizi yake ya kumpenda Mtume, mapenzi ya dhati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, kwa hakika wewe utakuwa peponi na yule ambaye unampenda. Kwa kunipenda mimi nitakuwa pamoja na wewe peponi, kwa sababu na mapenzi ya kunipenda mimi. Angalia matunda ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia faida ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa faida zake ni wale wanaompenda Mtume watakuwa pamoja, watakuwa karibu na Mtume katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na kwa hakika tunatakiwa tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe na mapenzi ya dhati ya kumpenda Mtume, ili hayo mapenzi ya kumpenda Mtume iwe ni sababu ya sisi kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, ndugu zangu katika imani, fasadiqu fi hubbi nabii sallallahu alayhi wasallama man tadhharu alamatu hubbihi sallallahu alayhi wasallam. Mkweli katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama ni yule ambaye kuna mambo ya wazi yanayoonekana kwamba yeye ana alama na dalili na sifa ya kwamba yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yawezekana ukamwambia mtu nakupenda, lakini kumbe mapenzi ni ya uongo, haumpendi kikweli kweli. Na kuna watu wanasema wanampenda Mtume, lakini ukija kumwangalia zile dalili za kuonyesha kwamba yeye ana mapenzi ya kumpenda Mtume, yeye hana hata mmoja, lakini wakati huo anakwambia mimi nampenda Mtume. Maana siku hizi watu huwa wanahukumu wasiosoma maulidi, wasiokwenda maulidini, hawa hawana mapenzi ya kumpenda Mtume. Na wanaokwenda maulidini na wanaosoma maulidi, hao ndio wenye sifa za kumpenda Mtume. Hukumu hii si ya sawa sawa, hukumu hii ni ya dhulma, hukumu hii si ya uadilifu, hukumu hii sio hukumu ya kisomi, hukumu hii sio hukumu yenye dalili. Haina dalili katika kitabu wala haina dalili katika maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anayempenda Mtume ni yule ambaye ana alama za wazi zinaonekana kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alama na dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba mtu huyu ana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam fi aqwalihi, katika maneno yake, wa af'alihi, na katika matendo yake, wa mtithalu awamirihi, na kufuata maamrisho yake, wajitinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake, wataadubu biadabihi, na kufuata zile adabu zake alizozifundisha Mtume, fi usrihi wa yusrihi, katika uzito wake na wepesi wake. Kuna suna zingine ni nzito. Unapokuwa unafuata suna unaitwa majina mengi, maudhi yanakuwa ni mengi, kwa sababu tu unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usijali ikiwa yeye Mtume alipata shida, ikiwa yeye Mtume aliitwa majina mengi, ikiwa yeye Mtume alitiwa misukosuko mikali, wewe ni nani usipate misukosuko? Wewe ni nani usipate maudhi? Wewe ni nani usipate majina? Utaitwa majina mengi tu. Mtume ameitwa mchawi, sahir, kwamba jamani, achaneni na huyu mtu, huyu ni sahiri, huyu ni mchawi, kaeni mbali na huyu mchawi. Wengine wakasema hadha majnun, huyu ni mwenda wazimu. Hivi kweli mnakwenda mnakaa mnamsikiliza mwenda wazimu? Wengine wakasema huyu ni mtunga mashairi, mnaenda mnakaa mnamsikiliza mshairi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa majina mengi. Kwa hiyo ewe Muislamu, miongoni mwa dalili za wazi kwamba wewe wamfuata Mtume ni wewe kufuata kauli za Mtume, maneno ya Mtume uyafuate, matendo ya Mtume uyafuate, mafunzo ya Mtume uyafuate, makatazo ya Mtume kaa nayo mbali, zile adabu zote alizozifunza Mtume, alizotufundisha Mtume zifuate, hata kama kuna ugumu, lakini pia hata kama kuna wepesi, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema ikiwa nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Allah atakusameheni madhambi yenu. Fahadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, nazalat indama idda'a qaumun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahum yuhibbuna Allah fa anzala Allahu hadhihi al-aya. Sababu ya kuteremka aya hii, ikiwa nyinyi mnampenda Allah mfuateni mtume. Sababu ya kushuka aya hii ilishuka kwa watu ambao walidai kwamba wao wana mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama watu walitoa tangazo kwamba sisi ni vipenzi wa Allah, sisi tunampenda Allah. Wakapewa mtihani huu na Allah subhanahu wa ta'ala, wakaambiwa, sema ewe Muhammad, waambie watu hao, ikiwa nyinyi mna mapenzi ya kumpenda Allah basi mfuateni mtume. Kwa dalili ya kwanza ya kuonyesha ya kwamba sisi tuna mapenzi ya kumfuata mtume, sisi tuna mapenzi ya kumpenda mtume, tumfuateni mtume katika maelekezo yake. Ndugu zangu katika imani, walaula sunna lam ya'rif almuslimuna adada rak'ati salawati, isingekuwa sunna, isingekuwa hadithi za mtume, isingekuwa mafunzo ya mtume, Waislamu wasingejua idadi za rakaa za faradhi. Adhuhuri na rakaa ngapi tusingejua, la asiri na rakaa ngapi tusingejua, magharibi na rakaa ngapi tusingejua, isha ina rakaa ngapi tusingejua. Aliyetufahamisha ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na maelekezo haya vile vile ni raddi, ni majibu kwa wale ambao wanasema wao wanafuata Qur'ani tu, hawako tayari kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna pote kama hilo, kuna kundi kama hilo linalojinasibisha na Uislamu, wanasema wao wanafuata Qur'ani tu, hawako tayari kufuata sunna, hawako tayari kufuata hadithi za Mtume. Hii vile vile ni radi kwao. Ndani ya Qur'ani, ndugu zangu katika imani, hakuna sehemu utakuta aya inasema adhuhuri ni rakaa 4, hautokuta. Ijumaa hii tutakaoiswali leo kwamba Ijumaa ni rakaa 2, ndani ya Qur'ani hautokuta. Haya yote utayakuta katika mafunzo ya Mtume, katika maelekezo ya Mtume. Sasa hawa wanaosema wao wanafuata Qur'ani tu, watueleze kwamba wapi imeandikwa ndani ya Qur'ani adhuhuri ni rakaa 4, Ijumaa ni rakaa 2, wapi wanayakuta mambo hayo? Kwa hiyo isingekuwa mafundisho ya Mtume, Waislamu tusingejua mambo hayo. Lakini vile vile tusingejua hukumu za funga, na tusingejua tutafunga siku ngapi. Lakini vile vile tusingejua utaratibu mzima wa zaka, zakatul mali, hata zakatul fitri vile vile tusingeweza kufahamu. Tumefahamu kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tusingeweza kujua utaratibu wa hija, namna ya hija, utaratibu wa kwenda kuhiji ukoje. Tusingejua namna ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tusingejua mambo yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Ndugu zangu katika imani, wa mimma warada fi dhalika, na miongoni mwa dalili zilizopokelewa kuhusiana na sisi kumfuata Mtume, al-ayatu ni aya nyingi sana. Miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Allah aliposema, wa atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'allakum turhamun, huenda mkapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni suratu Ali Imrana aya ya 132. Kwa hiyo hapa Allah anasema mtiini Allah, mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtiini mtume. Kwa kule nyinyi kumtii Allah na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallama, mnaweza mkapata huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na Allah akasema katika aya nyingine, man yuti'ir rasula, yeyote atakayemtii mtume, faqad ataa Allah, hakika mtu huyu atakuwa amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo nayo ni suratu Nisa aya ya 80.
Fi hadhihi alayati ad-dalalatu alwadhiha ala anna alhidayata warahmata fi ittiba'i alayhi salatu wassalam. Aya hizi ambazo tumezisoma ni dalili za wazi juu ya kwamba uongofu na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala zinapatikana katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayehitaji mwongozo, mwongozo ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayehitaji huruma za Allah ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, dalili ya kwanza ya kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi dini wa ba'da. Hibba, khutba yetu ya leo inatueleza haki miongoni mwa haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasema alhaqul awwal, haki ya kwanza ni mahabbatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukaona dalili katika Qur'an, lakini vile vile tukaona dalili katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama zinazotuelekeza jambo zima la sisi kuwa na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha tukasema kuna dalili za wazi, kuna mambo ya wazi yanayoonekana kwa Muislamu kwamba Muislamu huyu kwa haya anayoyatenda, hii ni dalili ya kwamba yeye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasema dalili ya kwanza ni kumfuata Mtume na kumtii Mtume. Yeyote ambaye anampenda Mtume atamtii katika maelekezo yake. Yeyote anayempenda Mtume atamtii katika mafundisho yake. Hawezi akaambiwa Mtume akasema hivi alafu yeye asema hapana, shekhe fulani mbona anasema hivi. Hawezi kuambiwa Mtume akaelekeza hivi alafu yeye aseme mimi siko tayari kufuata, au hii ni suna tu bwana, haina umuhimu. Suna ukifuata sawa, ukiacha pia ni sawa sawa. Kulikuwa kuna haja gani basi ya kutumiwa Mtume? Kama ukimfuata ni sawa, ukiacha kumfuata ni sawa, kulikuwa na haja gani ya kuletewa mjumbe? Ameletwa mjumbe ili tuweze kumfuata. Kwa hiyo mwenye mapenzi ya kweli ya kumpenda Mtume, miongoni mwa dalili za wazi zinazoonekana ni kwamba yeye anamtii Mtume, ni kwamba yeye anamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na tumeona aya ambazo zinatuelekeza kunako na kumfuata na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia hutuba yetu ya pili, tuangalie hadithi vile vile ambazo zinatuelekeza kunako na kumfuata Mtume na kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man ata'ani faqad ata'a Allah, yeyote atakayenitii mimi atakuwa amemtii Allah. Wa man asani faqad asa Allah, na yeyote atakayeniasi mimi akaacha mafundisho yangu na maelekezo yangu, huyu atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuelekeza ya kwamba yeyote atakayemtii yeye, kwa hakika mtu huyu atakuwa amemtii Allah. Kwa hiyo kumtii mtume ndiyo kumtii Allah, kumfuata mtume ndiyo kumfuata Allah subhanahu wa ta'ala.
Na yeyote atakayemuasi mtume akaacha mafundisho ya mtume, huyo atakuwa amemuasi Allah na atakuwa ameacha mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hadithi hii, mtu anapomtii mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa hakika atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeyote atakayemwasi mtume akaenda kinyume na mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu huyu atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Huraira vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa kuingia peponi. Qalu, wakasema maswahaba, ya Rasulallah, e mtume wa Allah, wa man ya aba, ni nani huyu atakayekataa kuingia peponi? Umetueleza pepo ni kitu kizuri, peponi unapata kila kitu kizuri, peponi hakuna matatizo, peponi hakuna mihangaiko, peponi hakuna misukosuko, peponi kuna raha, peponi kuna mambo mazuri. Sasa huyu atakayekataa kuingia peponi, ya Rasulullah, huyu atakuwa ni mtu wa namna gani? Yaani masahaba wanashangaa namna wanavyoifahamu pepo, namna walivyoelimishwa pepo ilivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wanashangaa huyu atakayekataa kuingia peponi ni mtu wa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yeyote atakayenitii mimi, yeyote atakayefuata mafunzo yangu, yeyote atakayefuata maelekezo yangu, huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na yeyote atakayekwenda kinyume na maelekezo yangu na mafunzo yangu, akakataa kufuata mafunzo yangu, huyo faqad aba, huyo atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndugu zangu katika imani, watu hawa wako wengi, watu ambao wanaikataa pepo, wanaambiwa pepo hii hapa ingieni, wanakataa, ni wengi. Ni watu wangapi ambao hawako tayari kumfuata mtume, hawako tayari kufuata suna za mtume, wanapuza na kuzidharau suna za mtume, wengine wanaziponda na kuzisema vibaya na kuzitukana suna za mtume. Anapoonekana mtu anafuata suna, anaitwa majina mengi, anatukanwa, anaudhiwa kwa sababu tu anafuata suna za mtume. Wakati mwingine wanaoleta maudhi hayo, wakati mwingine wanaosema maneno hayo ni Waislamu wenyewe. Hii ni hatari ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo atakayemfuata mtume huyu ataingia katika pepo ya Allah, na atakayekataa kufuata maelekezo na mafunzo ya mtume huyu ataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni wala msizue katika dini ya Allah. Faqad kufitum, hakika mmekwisha kutozwa, hakika mmetoshelezwa. Hakuna kitu ambacho hakijaelezwa katika Qur'an, hakuna kitu ambacho hakijaelezwa katika Sunna. Mmetoshelezwa nyinyi, kinachotakiwa kwenu nyinyi ni kufuata na wala si kuzua na kuongeza mambo katika dini. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma taraktu shay'an yuqarribukum ila Allahi illa waqad amartukum bihi, sijaacha jambo lolote jamani ambalo jambo hilo ni sababu ya nyinyi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa nimekuamrisheni kunako na jambo hilo. Mambo yote mazuri, mambo ya kheri yote yamekwisha kuelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili ni kheri, fanyeni; jambo hili ni kheri, fanyeni. Mambo ya kheri yote yamefundishwa na Mtume. Kisha akasema, wama taraktu shay'an yub'idukum anillah illa waqad nahaitukum anhu, na wala sijaacha jambo ambalo linakuwekeni mbali na Allah isipokuwa nimekukatazeni na jambo hilo. Jambo lolote litakalokuingiza katika moto, Mtume amekukataza. Jambo lolote litakalokuingiza katika adhabu ya Allah, Mtume amekukataza. Ni hadithi ngapi anasema?
Wa iyyakum wa muhdathatul umur, jitahadharisheni na mambo ya kuzuazua katika dini. Mambo ya kuzua katika dini si mazuri. Ametutahadharisha Mtume kwamba watu wasizue katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni mambo mangapi ambayo yanafanyika hayajafundishwa na Mtume? Mtu anakwambia kwani lina ubaya gani? Ubaya wake ni kwamba jambo hili Mtume hajalifanya. Huu ndio ubaya wake. Hata kwa macho ya kibinadamu ukaangalia na ukaona jambo hilo ni zuri, maadamu jambo hilo hajalifanya Mtume, kaa nalo mbali, utakuja kuingizwa katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja akiwa amekaa na masahaba zake anawafundisha dini, akiwa anatoa maelekezo kunako na dini, khatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan, Mtume akachora mstari mmoja ulionyoka. Amekaa na masahaba zake. Na nikizungumza namna hiyo, na wewe unatasawar katika akili yako, unaelewa katika akili yako kwamba Mtume alichora mstari mmoja ambao umenyoka. Thumma qala, kisha akasema, hadha sabilullah, huu mstari huu ulionyoka huu, hii ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi, kisha akachora mistari vidogo vidogo kuliani mwa mstari huu ulionyoka na kushotoni kwake, akachora mistari vingi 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 ambavyo vinatoka kwenye huu mstari mmoja ambao umenyoka. Waqala hadhihi subulu, akasema hadhihi subulu almutafarriqa, hizi ni njia ambazo zimeachana achana. Ala kulli sabilin, katika kila njia, shaitanun yad'u ilaihi, kuna shaitani ambaye analingania kunako na njia hiyo. Katika hivi njia vidogo vidogo ambavyo viko kuliani na kushotoni, ambavyo vinatoka katika huu mstari mmoja ulionyoka, katika kila kijia kuna shaitani ambaye analingania kunako na njia hiyo. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume akasoma neno lake Allah anasema, wa anna hadha sirati mustaqima, na hakika